Siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa aliyekuwa mchezaji wa Young Africans Yacouba Songne, ambaye hivi sasa tayari ameshaachana na klabu hiyo ya Young Africans, ameweza kuaga wadau wote wa soka hasa mashabiki wa Young Africans kwa kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ulikuwa ni wakati mzuri tangu tulipokuwa pamoja mpaka sasa. Asanteni sana kwa upendo wenu kwangu na ushirikiano wenu kuanzia kwa wachezaji hadi kwa uongozi wote wa Young Africans na mashabiki. Daima nitawakumbuka hadi wakati mwingine tena wananchi. Asanteni sana na kwaherini na wapenda. Akaandika YS, ina maana Yacouba Songne namba 10, afu akaweka vi-emoji vya nyani nyani hivi akiziba mdomo kwa kuaga kwa huzuni mashabiki wa Young Africans. Tunajua kwamba hivi sasa dirisha dogo linakaribia kufungwa na linafungwa siku ya kesho, ambapo klabu zote za Ligi Kuu Tanzania Bara zinahitaji kuwa tayari zimeshawasajili wachezaji ambao wanaweza wakawatumia katika msimu huu kumalizia na hata kuendelea katika msimu ujao. Na mchezaji ambaye alikuwa yuko nje kwa majeraha ya muda mrefu Yacouba Songne ni mchezaji ambaye wengi walitegemea anaweza akarudi kwenye fomu yake na kuweza kurejesha makali yake katika klabu ya Young Africans, lakini imekuwa ni tofauti sana na vile ambavyo walitegemea, hasa wa uongozi wa Young Africans na hata mwalimu kocha Nabi. Lakini mchezaji huyu aliweza kupewa nafasi finyu sana katika michuano ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar. Aliweza kucheza michezo miwili. Nadhani kama uliweza kutazama mechi zile mbili ambazo alicheza mchezaji huyu, kuna kiwango ambacho ulikiona, lakini hakijaweza kuridhisha kwa mwalimu na hata kwa viongozi wa Young Africans. Kwa hiyo wameweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili kuachana na mchezaji huyu Yacouba Songne na aende akatafute changamoto nyingine katika klabu ambazo zinaweza zikahitaji huduma yake. Lakini kwa Young Africans tayari wamefikia mwisho wa makubaliano na kuendelea kubaki na mchezaji huyu Yacouba Songne katika kikosi cha Young Africans. Na yeye Yacouba Songne ameweza kuthibitisha kwa kuandika ujumbe huo ambao nimekusomea hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwaaga rasmi mashabiki na wadau wa soka wa Young Africans kwamba anawaaga yeye siye mchezaji wa Young Africans mpaka hivi sasa, watakutana wakati mwingine tena. Ameweza kuwaambia kwamba anawapenda sana, ameshukuru kwa mchango wao na ushirikiano hasa kwa wachezaji na viongozi wa Young Africans na hata mashabiki. Daima atawakumbuka vile ambavyo walikuwa wapo wote katika kipindi ambacho alikuwa yupo Young Africans. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka ambaye unanisikiliza hivi sasa juu ya Yacouba Songne kuachana na klabu ya Young Africans? Tutegemee kuendelea kumuona katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Hii ni Mwamba 5, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote. Asante.